Mambo hayo yaache bwana wewe, mambo ya ndugu zanguni, nyinyi mpo wapi jamani? Mimi hata sielewi jamani, wallahi billahi sielewi. Wampata kijana muumini mcha Mungu ana miaka 20, lakini kama babu mwenye miaka 60. Wallahi, wallahi, mkae mkichukia, nasema chukieni. Muumini mvaa kanzu mashallah, taqiyu mcha Mungu mwenye miaka 20, 19, kama na miaka 60. Kama na miaka 60. Kwa nini? Amekaa na fikra mbovu, usifanye kazi, mambo ya haramu, usifanye kazi kwenye ofisi yenye wanawake. Ile wewe unawafuata wanawake au unafuata kazi? Ile ofisi ina wanawake, hata kazi hakuna kwingine. Aya, wewe umewaajiri wewe hao wanawake, fuatilia na la kwako. Ndugu zanguni, hebu sikilizeni. Na wengi utakuta sasa wanaangukia katika shiriki. Sema mimi mtu wa kanzu, wanaanza kudanganyana, oh sijui kuna nini, na hawajui. Hiyo ni fani nyingine. Maadamu kajua kusoma hii ni idgham, hii sijui ni nini, sijui ni Hijazi, kafahamu hivyo, anataka ajione ana fani ya tiba. Anasema pete hii ukivaa utakuwa tajiri. Utaona ndo anakaa anavaa pete, anavaa nini, mara amekuwa mganga, anatapeli watu. Hakusoma uganga, hakuulisi sifa ni yake, anakuwa mganga, apate 100, 200, apate pesa ya kula. Na hivyo ameingia kwenye mlango wa nini? Ameingia kwenye mlango wa shirki. Fanya kazi za halali hizo hizo ndogo ndogo, aliyakuwa nafsi yako ukimtegemea Allah, na zile shubhati zote za pale kazini wewe uzipendi wala usianguka. Kufundisha akukuzuia kufanya kazi, kuwa na elimu, kuhifadhi kula hifadhi ya Qur'ani, hadithi, akukuzuia kufanya tawadhu kwa watu wengine. Yaani mtu anaishi na mtu kama vile anahitaji msaada wake, anajiweka cheo kimoja na yeye, tuko sawa, cheo kimoja, tuko sawa. Yaani wataka na walizungumza mimi na wewe useme na wewe uko sampuli za chini. Nyenyekea ya, nyenyekea. Onesha mie nahitaji, mie nahitaji, mimi niko chini, mimi nahitaji. Ukijiweka huko juu, watakuacha wewe juu, alafu kuwa kwako juu unaumia. Kwa sababu miguu yako haijafika chini. Yule ambaye unajifananisha naye miguu yake imefika chini, anakanyaga mpaka chini, kuwa kwake juu ni haki. Kuwa juu. Na mimi nisha kusema siku moja, ili pia linawamaliza sana watu. Ndugu zanguni, kauli za mtu aliyoshiba ni tofauti na kauli za mtu ambaye mwenye njaa. Matendo ya mtu ambaye tayari Allah akamfungulia ni tofauti na yule ambaye Allah hajamfungulia. Kauli za mtu aliyeshiba, mtu aliyeshiba siku zote huwa hahitaji faraja ya maneno, eti watu wampambe pambe kwamba hata anamsaidia nini? Kwa sababu shibe alikuwa nao tayari inampatia faraja. Mbegu alizopanda kuwekeza zinampatia faraja, anafahamika kushoto, anafahamika kulia, nyuma na mbele, na mashallah anajitahidi katika masala ya Mungu inshallah. Hivi vyote vyatosha kumpatia faraja. Si kazi yetu kuchimbana, wamchimba mtu, wamchimba, wamsema kwa mabaya, hata naye inasaidia nini? Kile ambacho wewe hujajipata, wewe bado ambao bado unatafuta pesa ya kula ya ugali, unatamani kusikia. Huyu mwenzie aliyejipata amechoka kusikia, kimegonga kwenye masikio yake, hata amechoka. Kile ambacho wewe unakiona cha maana una kila saizi, mwenzako amekiweka akiba zamani na anasema cha kugawa tu, hakina haja yoyote. Na kile ambacho unatamani kuambiwa, huyu ashaambiwa, amechoka. Kile ambacho wewe unatamani kufika, mwenzako amefika na amepachoka, kaweka kambi, kapachoka. Ndio yale ya kusema wewe wafika walala, wewe mwenzako ndo anaamka pale ambapo wewe walala saizi. Ndugu zangu, hasa muhimu sana kila mtu ajiweke level yake, lakini pia tubadilikeni kama sisi vijana wa Kiislamu, tufanye kazi, tupendane. Innamal mu'minuna ikhwa la yu'min ahadukum hatta yuhibba li akhi ma yuhibbu nafsihi. Tushikane. Alafu na mbaya zaidi sisi Waislamu waumini wengi hatutaki kushirikiana.
Sumbuliwa na hasad, mtu akipata amfanyia hasad, alafu amkawiri, mamzungumzia maneno ya fyongo, maneno ya ovyo, tena amkawii. Mawiki si mengi mnarudi na kunyenyekea, tunaomba tusaidie. Hivi nafikiria hawa watu wenye hasadi Mungu pia huwa anawatoa hata akili, anawatoa akili alafu anawatoa na kumbukumbu, kwa sababu ni wanafanya mambo ambayo ni watu ambao yani ya kufanya mtu kichaa ambaye hata haelewi maana. Mtu atakusukuma wiki hili, atakusemea fyongo, wiki inalokuja anakuja na tumbo limemnywea, anataka chakula. Hivyo wao wana akili kweli? Alafu unawaangalia. Mimi hata wallahi nina mengi hata ya kusema. Mimi niseme tu kwa haya machache, namalizia sentensi kuu tatu. Sentensi ya kwanza, tupendane, tushikane, tuinuane, tushikane, tupendane, tuinuane. Hii ndio sentensi yangu ya kwanza, kwa sababu innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Lakini pia jambo langu la pili, sentensi yangu ya pili, tushikane mikono kuelekezana katika njia. Kwanza kurejeshana kwa Mungu, wale ambao wametoka nje ya mstari wa Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukamatane kurejeshana tena kwa hekima na tulinganie, turudishane kwenye dini ya Mungu kwa upole na tusidhalilishane. Alafu lingine tuelewe maana ya qadar. La mwisho sentensi yangu, qadar ni kupambana, qadar ni kufanya kazi, qadar ni kujipambania. Na kauli ya Mungu, Mtume anatuambiaje? Mungu abadilishe hali za watu mpaka wale watu wenyewe waamue kubadilika. Utakapobadilika ama tutakapobadilika, na ndio hali zetu zitabadilika, za kiuchumi, za kimaisha. Kwa hiyo tuelewe maana ya qadar hapa hapa na tufanyiane dua. Sema wapo malaika, ukimwombea mwenzio kheri, wasema wewe upate kwa hizo kheri wewe kabla yeye hajazipata. Tufanyiane dua, kutakiana mwisho mwema, kutakiana mwisho mwema. Haya yote haya tukiyashika kwa pamoja, tutapata Uislamu wenye nguvu. Na hasa bila ya Uislamu wa kesho ni sisi vijana. Ni sisi vijana ndo dira ya Waislamu wa kesho. Tushikaneni. Min alladhina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana, walhamdulillahi rabbil alamin.